Jana kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi au Mei Mosi, Rais Samia alizungumza kitu kimoja muhimu sana. Sasa sitaki kumwekea maneno mdomoni, msikilize vizuri taratibu, alafu baada ya hapo tutazungumza. Msikilize vizuri.
Kama alivyosema Rais wa TUCTA kwamba mwaka huu katika kikao chetu hawakuja na madai mapya, na hawakuja na madai mapya, wao wenyewe walikuja na kauli ya kunipa pole, kunipa pole kwamba tumetoka kwenye uchaguzi na uchaguzi ule tumeugharamia wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo tumetumia kiasi kikubwa cha fedha ambazo tulikuwa tukikusanya huko nyuma.
Alichokisema Rais Samia hapa kinahusu ile hoja ya opportunity cost. Kinatukumbusha kwamba tulikubaliana kwa pamoja, sawa, tulikubaliana kwa pamoja tusitishe miradi yote ya maendeleo yenye tija katika ustawi wetu, na badala yake tuchannel fedha trilioni 1 kugharamia hicho kinachoitwa uchaguzi. Na matokeo yake ndio kama haya yanayoyasema. Hakuna uwezekano wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi kwa sababu collectively tulikubaliana trilioni 1 itumike kugharamia kile kinachoitwa uchaguzi. Yes, kwenye kila shilingi inayotumika kuna opportunity cost. Unapotumia shilingi moja kugharamia A, umeamua kuto kutumia shilingi moja hiyo kugharamia B, na utakutwa na matokeo. Hiyo leo ukienda pale shuleni ukakuta mtoto wako amekaa chini, hana dawati, tundu moja la choo anapigania na wenzake 100, darasa limejaa, mwalimu ni mmoja tu, hakuna hata mahali pa kupita, hana hata kitabu cha kusomea. Jiangalie, ujizomee, ujiambie, mtoto wangu anasoma kwenye mazingira ya tabu na mateso kiasi hiki kwa sababu nilikubali trilioni 1 ya kodi yangu itumike kugharamia ule upumbavu unaoitwa uchaguzi badala ya kuboresha mazingira ya elimu ya mtoto wangu. Yes, huo ndo ukweli. Leo ukienda hospitali ukaona mke wako anazaa, anajifungua kwa tabu na mateso, maisha yake yako rehani, kitoto hakina uhakika kama kitakuwa au kitakufa. Jiangalie, ujizomee, ujiambie, mke wangu anapitia tabu na mateso kiasi hiki kwa sababu mimi nilikubali trilioni 1 itumike kugharamia kile kinachoitwa uchaguzi badala ya kuboresha miundombinu ya afya ambayo ingeweza kutengeneza mazingira mazuri ya mke wangu kujifungua. Yes, jiangalie, ujiambie ukweli. Ukiona unazurura huko mtaani, hauna kipato, kuanzia asubuhi mpaka jioni unazunguka zunguka tu, hata uelewi kesho itakuwaje. Watoto hawana uhakika wa kujisaidia, hawana uhakika wa kwenda chooni kwa sababu haujui kama utaweza kuwanunulia chakula au la. Jiangalie, ujiambie, hili ni kosa langu mimi kwa sababu mwaka jana nimeruhusu serikali itumie trilioni 1 ya kodi yangu kugharamia kile kinachoitwa uchaguzi badala kutengeneza mazingira ya mimi kupata ajira na kuweza kuprovide kwa ajili ya familia yangu. Yes, jiangalie, ujizomee, kwa sababu hilo ni kosa lako. Hii ndio inaitwa collective responsibility. Tulimkodolea macho Samia, tukamwacha akatumia trilioni 1 kugharamia kile kinachoitwa uchaguzi. Sasa hivi tunaishi consequences zake, na huu ni mwanzo tu, na huu ni mwanzo tu. Ukipanda daladala ukaona umejibana, barabara ni ya buruka buruka, eleweki, unafika nyumbani umechoka, viungo vinauma, tabu na mateso. Jiangalie, ujizomee, useme yes, hii ndio gharama ninayolipa baada ya kukubali Samia atumie trilioni 1 ya kodi yangu kugharamia kile anachokiita ni uchaguzi badala ya kuboresha miundombinu ya usafirishaji. Ni kosa lako wewe hapo. Ni ukweli mchungu, hatutaki kuusikia. Tutaubadilisha na kupakapaka wanja na kumgeuza nguruwe awe ng'ombe, lakini atabaki kuwa nguruwe tu. Ndio ukweli unaouma. Kila maumivu unayoyapitia kutokana na hali mbaya ya maisha iliyopo unayapitia kwa sababu ulikubali serikali ya mtukufu Samia itumie trilioni 1 kufanya ule upumbavu anaouita uchaguzi, wakati wewe uko unakodolea macho.
Yes, inaitwa price of folly. Ni gharama ya ujinga, ni gharama ya complicity, ni gharama ya kufumbia macho, ni gharama ya kukawaidisha, ni gharama ya kufunika kombe mwanaharamu apite. Ndiyo gharama tunayolipa, na kila mmoja wetu atailipa kwa namna yake. Kila mmoja wetu atailipa hii gharama, kwa sababu matokeo tunayaishi sisi wote. Yes. Yes, ukimwangalia mtoto wako anaumwa, hauna means ya kumpeleka hospitali, anakaa mpaka anakata roho kwa sababu hauna namna ya kumsaidia. Ukumbuke kwamba umechangia kifo cha mtoto wako, umechangia kifo cha mpendwa wako, umechangia kifo cha mzazi wako, umechangia mateso yanayoonekana kwa sababu ulikubali Samia atumie trilioni 1 kugharamia ule upumbavu anaoita uchaguzi badala ya kuboresha maisha yako. Shame on us, kwa lugha nyingine.